Lakini aina zote zinaweza kuwekwa katika makundi makuu matatu: pilau kweli, pilau pambe na pilau bubu. Alafu kuna kundi la nyongeza linaitwa pilau jau aka dida dida bokoboko. Pilau kweli na pambe zote zinakuwa na nyama, ila tofauti ni kwamba pilau kweli na viungo vichache, pilau pambe na viungo vingi. Pilau bubu lenyewe linakuwa halina nyama, likibahatika sana linakuwa na viazi. Alafu pilau dida bokoboko halihitaji hata maelezo. Kwa kifupi ni uji wa mchele wenye rangi. Alafu sasa kuna pilau la hili halina nyama wala viazi na wala sio bubu, ni la bajeti ndogo na rahisi sana kupika.
Chipupute.
Anza na mafuta kiasi, yakipata moto weka kitunguu maji ulichokiosha na kukikatakata vizuri. Kaanga kidogo, kisha ongeza karoti ulioikata vipande vikubwa vikubwa ili vionekane wakati wa kupakua, vikupe muonekano mzuri. Ongeza hoho na yenyewe ikate vipande vya saizi ya kati au vipande vidogo vidogo. Weka mayai yaliyochemshwa na kumenywa vizuri katika hali ya usafi. Ongeza kitunguu saumu kilichotwangwa. Sasa weka viungo vya pilau na ugeuze kidogo kwa muda mfupi. Usiviache vikakaa muda mrefu, vina tabia ya kushika chini na kuanza kuungua. Koroga na uongeze maji kulingana na kipimo chako cha mchele. Weka chumvi kiasi na wala usizidishe kama wambea wanavyozidishaga chumvi wakianza kutoa stori za watu wasiowapenda. Funika na vipe muda vianze kuchemka. Wakati tunasubiri vichemke, tunaendelea kukumbushana jikoni ni usafi, sio nywele zinakatika na wakati wa kula tunakutana nazo kwenye sahani. Hasa ili yote yasitokee hayo, tumia mafuta ya nywele kutoka Fatma Bloom. Ina faida nyingi sana kwenye nywele na inafaa kwa watu wa jinsia na rika zote, na inafaa kwa nywele za aina zote kuanzia singa singa mpaka kwa wenye kipilipili kama mimi. Ukiachana na kwamba inasaidia nywele kukua, pia inajaza nywele kwa wale wenye nywele chache, na pia inapunguza mba na kuondoa muwasho kwenye ngozi ya kichwa. Hii itatustiri kwa kupunguza kujipiga mikofi kichwani wakati wa kujikuna tunapokuwa mbele za watu. Wanaume pia hatujasahaulika, na kwenye kikao cha mwisho cha wanawake siri zao zimefichuka. Wanataka wanaume wenye ndevu lakini sio wenye chunusi za ndevu. Kwa hiyo wanaume, ukiacha tu kuboresha nywele zetu, haya mafuta pia yanasaidia kwenye ndevu. Na wewe mdada, mnunulie mwanaume wako, usimwache mkaka wa watu kwa sababu ana chunusi za ndevu, wakati wanaume wenye ndevu unajua kabisa ni wachache. Nikisema nitaje faida zote za haya mafuta hatutamaliza kupika. Hasa faida zote naziweka pamoja na video hii uweze kuzipitia, alafu sisi turudi kwenye kupika. Na kwa wanaohitaji hii product au maelezo ya ziada na namna ya kuipata, niandikie kwenye comments, nitajibu comments zote kukupa maelekezo ya ziada na namna ya kuipata. Weka mchele uliouosha vizuri, koroga na kisha funika. Ukianza kuchemka, shusha moto mpaka moto wa chini kabisa. Maji yakipungua, geuza kwa mara ya kwanza na ufunike tena. Yakipungua tena kidogo, geuza kwa mara ya pili na ya mwisho. Baada ya hapo, unaufunika kwa mara ya mwisho ili ukauke na uwe tayari kwa kuliwa. Unaweza ukala na chochote, lakini inapendeza zaidi ukila na kachumbari pamoja na ndizi pembeni. Ukipata na juisi kidogo sio mbaya. Mpaka hapo tushakubaliana kuwa kuna aina nyingi sana za pilau.